Katika kitabu kile cha Tito, Tito sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9, lakini tutasoma pia kitabu cha Timoteo, Timoteo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Alafu tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Naomba nirudie. Tutasoma kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9, alafu Timoteo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7, alafu Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 4, alafu na Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28.
Biblia inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu
Akitaka kazi ya askofu
atamani kazi njema.
anatamani kazi njema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Asiyefanyaje? Hebu sema mmoja. Kazi ya kwanza ni askofu asiyefanyaje? Asiyelaumika. Yaani mjue hilo la kwanza. Twende namba 1.
mume wa mke mmoja.
Nini? Kuona mtu ni askofu lakini ana wanawake wawili tena hapa Arusha.
Shemeji yangu ana wanne.
Hebu niambie, utaongoza nani? Utamuongoza mchungaji yupi? Ni bure tu, chafu. Mme wa mke mmoja.
Mmoja,
Sifa namba 2. Twende 3.
mwenye kiasi na busara,
Mwenye nini? Kiasi na busara. 3. Twende.
mtu wa utaratibu,
Ni mtu wa utaratibu,
mkaribishaji,
mkaribishaji,
ajuaye kufundisha,
ajuaye kufanyaje? Kufundisha.
si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu,
Sio wa ulevi, sio mpiga watu ngumi. Askofu una ngumi, zinapigwa ngumi, watu walisimama mpaka. Twende.
bali awe mpole,
Awe mpole,
si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha,
ndio, sio kupenda fedha. Twende.
mwenye kuisimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu.
Ndio.
Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Hii, kama nyumba yako mwenyewe imekushinda, utasimamiaje wachungaji zaidi ya 1000? Maana nyie mnaenda kusimamishwa wakuu wa 1000. Hebu sema wakuu wa 1000. Yaani zaidi mnaenda kusimamia wakuu wa 1000. Ndivyo Biblia inasema. Na ni wachungaji. Haya, twende.
Wala asiwe mtu aliyeongoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
Akaanguka. Asante sana.
Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
Asante sana.